Bwana, karibu sana tuzungumze soka hapa. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Tunazungumza kile ambacho kimetokea siku ya jana kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Vilabu vikongwe Young Africans, Simba Sports Club, kila mmoja kwa muda wake walikuwa dimbani wakipambania alama tatu muhimu. Mnyama akipasuka Benjamin Mkapa. Tunashuhudia pia Young Africans ikipata alama tatu dakika za jioni kabisa pale katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Mimi naitwa Bwali nikiwa na chuma cha Mjerumani wawili, sisi ni wewe ni watatu ambaye comment yako ya msingi sana. J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel wanatupa udhamini mkubwa. Chuma cha Mjerumani, shwari.
Niko shwari, nashukuru Mungu.
Sasa mara ya mwisho tulizungumza kuelekea mchezo huu, kaniambia Ibenge akifungwa na Matola itakuwa ni fedhea kubwa. Kitu ambacho umekiona Ibenge ndio mbinu zake zimeamua mchezo wa jana.
Of course nililiona hilo kwamba itakuwa ni aibu kubwa kocha mkubwa Afrika Ibenge kuweza kufungwa na Saidi ya Fundi.
Saidi ya fundi Matola tena.
Yeah, Suleiman Matola ni kocha Saidi ya Fundi ambaye amekosa kuaminika. Na ndio maana kuna fundi mkuu na fundi msaidizi. Yule ni fundi msaidizi. Sawa, ni kocha Saidi ya Fundi. Uzoefu wa Ibenge si kukutana na Simba tu. Ibenge amekutana na timu kubwa barani Afrika kuliko Simba. Kwangu mimi ninampongeza kocha Florent Ibenge kwa kututhibitishia kwamba mpira ni science. Kocha unatakiwa ufanye nini wakati wa mechi ikiendelea kuchezwa. Ukimwangalia Ibenge alikuwa ni kocha ambaye mzuri kuisoma Simba ina madhaifu gani na nini madhaifu yale ayafanyie kazi. Kipindi cha kwanza ukiangalia Simba ilicheza kwa ubora kiasi, lakini msiba ambao uko Simba ni ule ule, donda ndugu, kushindwa kutumia nafasi. Ibenge akabaini mapungufu ya Simba kwamba Simba ukinyang'anya mpira turnover yake ni ndogo, kwa maana kuurejesha mpira kwenye himaya yake. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo Ibenge aliweza kufanya kitu ambacho kinachoitwa uharaka wa kuchukua mpira kwa mpinzani na kuweza kumshughulikia mpinzani. Ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Substitution zake Ibenge zilikuwa haziendi kuididimiza Azam, ila zilikuwa zinakwenda kuongeza kitu Azam. Substitution za kocha msaidizi, huyu kocha Saidi ya Fundi, kikosi kilimwelemea licha kwa mapungufu ya Simba ni yale yale, lakini namna ambavyo approach yake kidogo kwangu mimi, mbali na mambo mengine nje ya uwanja, lakini kiuhalisia Simba ina wachezaji ambao wanapenda kucheza bila kukabwa. Yaani wachezaji ambao wanapenda kucheza wao wenyewe. Kwa hiyo hayo ndio madhara yake. Ikikutana timu ambayo inaweza kushinikiza shambulizi, ni timu mbovu mno, ndio ambayo mmeona jana.
Lakini chuma cha Mjerumani uliniambia bwana, kocha ambaye unamuita Saidi ya fundi aaminiwe apewe timu.
Yeah, sambamba na hayo nimempa nafasi, ameshindwa kujitetea. Ni kazi sana kumtetea Matola, kazi ngumu sana. Moja kati ya kazi ngumu sana Tanzania kuifanya ni kumtetea Matola. Ngumu mno. Ngumu, ngumu sana. Na ndio maana aaminiki ndani ya Simba. Kwa sababu pindi ambapo anapopewa chance akikutana na watu wazima wenzie, si ndio? Anakuwa ni kocha mbovu. Mbovu sana. Matola amekutana na timu mbovu kama Fountain Gate, nilisema mimi. Fountain Gate ambayo ilifanywa hujuma ya kukosa wachezaji wengi tu kwenye kikosi. Mbeya City ukiangalia, Simba ilibebwa na Mbeya City ile mechi kwa asilimia kubwa, na ndio maana hata kamati ya usimamizi na uendeshaji maarufu kama kamati sasa 72 imemwadhibu Vitalis Mayanga kwa ujinga ambao aliufanya. Unaelewa vizuri? Alifanya mambo ya kipumbavu kama mchezaji. Yuko peke yake anakwenda kutafuta tukio la kuigharimu timu icheze pungufu.
Hivi unategemea wachezaji kama hao watakwenda kucheza Ulaya au kaskazini? Kaskazini wanakuua. Kwa sababu unajua umedhamiria kufanya tukio. Unaelewa? Kwa hiyo kwangu mimi mechi ya jana ya Simba na Azam, mpira umeshinda, propaganda imefeli.
Mpira umeshinda, propaganda imefeli.
Yeah, ndio uhalisia. Niliwahi kusema kupitia Mtita TV, kuna mahali ambako Simba imewatengeneza watu kwa ajili ya kuisifia hata mambo ya kihuni. Leo hii ambao wanasifia mambo ya kihuni hawana uwezo wa kukosoa chochote, wanaongelea uvunguni tu. Unajua alikaa amekaa juu, alikuwa amekaa chini, amekaa ili iweje? Tuambie Simba imefungwa kwa sababu gani? Unaelewa vizuri? Haya ndio madhara ya kulea propaganda haya. Yaani kuna mahali Simba unaipeleka, yaani Simba ni kubwa kuliko Ahly, ni mambo ya kihuni kabisa. Leo mwana Simba ameaminishwa kwamba Simba ndio timu kubwa Tanzania. Wewe ulisikia wapi? Hivi ukisema timu kubwa Tanzania utasema Simba? Kimafanikio ndani tu hapa, ndani tu utasema Simba?
Kwa vikombe Yanga ina mafanikio.
Kwani mafanikio ya timu ni nini? Ni vikombe. Acheni uende wazimu. Ni vikombe. Kwani Simba na vikombe imezidi Yanga?
Haijaizidi ila ipo kwenye renki juu.
Sikiliza, renki sio mafanikio. Renki sio mafanikio. Yaani kuwa kwenye renki afu una mafanikio sana mtu ambaye amesoma mpaka PhD afu hana kazi wala nini, hajajiajiri wala hajaajiriwa. Yupo tu anagonga gonga huko mtaani.
Ana mafanikio.
Anatumwa tu ovyo ovyo. Sasa ni mafanikio, una elimu afu huna kitu. Una PhD huna kitu.
Hii Simba.
Yes, ndio uhalisia. Mafanikio ya Simba ni yapi? Hakuna mafanikio katika miaka yote hii minne. Alafu mbaya zaidi, Simba inateseka wakati huo pesa ipo na Mo yumo. Yanga ilikuwa inateseka haina uwekezaji. Simba inateseka uwekezaji umo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Simba jana ilikuwa ni sahihi kufungwa. Na mimi nilijua tu. Yaani Simba kufungwa jana imestahili na Azam kwa kiwango kikubwa. Na naona mechi ijayo ya pili ni ngumu sana kwa Simba. Sijui kama itashinda. Uhakika ni mdogo sana. Yaani Simba mimi na Azam kwenye mechi ile, Simba nilipa 2% kwenye 100 kushinda. Yaani jua tu Simba itafungwa kwa sababu Simba ukitazama kwenye mechi zake za kimataifa inapokutana na washindani sahihi ni timu mbovu, inaacha mianya mingi, haina uwezo wa kunyang'anya mpira kwa mpinzani. Yaani wanacheza kama mitashumta, haiwezekani. Timu ni mbovu. Kwa mimi niendelee kuipongeza Simba kuwa na mwendelezo wa kugawa utamu. Sio kila timu ina uwezo wa kugawa utamu, lakini Simba imeweza. Makofi kwa Simba.
Chuma cha Mjerumani bwana, sasa hivi watu hawataki kumsikia Ahmed Ally huko, ukipita katika mitandao anasema asituambie chochote. Sasa hivi tunamtaka mwenyekiti atoke mwenyewe atupe mwelekeo wa timu yetu.
Changamoto ya Simba ni kukubali kuingia kwenye propaganda ya kihuni kwa wanachama. Wao wamekubali kudanganyika renki ya kafu, wamekubali kudanganyika timu ni kubwa kuliko timu yote nchi hii, wamekubali kudanganyika. Na kinachowagharimu Simba ni kutofuata maelekezo ya serikali. Serikali inasema hakutaki kuwa na mwekezaji, kunatakiwa kuwa na wawekezaji. Wao wanafurahia mambo ya kihuni. Wanakwenda kwenye mikutano yao, hawana muda wa kujadili mambo ya msingi. Kazi kulala tu. Huwezi kujenga taasisi kama huko legelege.
Juzi walikuwa wanataka kujadili mambo ya msingi.
Nisikilize, sawa. Simba cha kwanza hawakupaswa kwenda kwenye ule mkutano bila kujua mwenyekiti wa mkurugenzi wa wanachama wao ni nani ambaye anaweza akawapambania. Wanachokifanya Simba ni kuchemshia maji ndoo ya plastiki, utafeli tu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hawa wataendelea kufungwa sana mpaka akili ikae sawa sawa.
Na kulikuwa na dabi hapa imeahirishwa.
Tushukuru Mungu dabi imekwenda mbele hii dabi match. Na naiona dabi hiyo itakimbiwa tena. Tushukuru AFCON imevamia yani. Bunga ba, AFCON bunga ba. Lakini vinginevyo ilikuwa mkoba. Ndio uhalisia. Huwezi kuifunga timu ambayo ina ubora katika maeneo yote. Simba ina wachezaji wengi ambao wana enjoy kucheza wao kama wao. Nilishazungumza tangu mwanzo. Elie Mpanzu anapenda aondoke na kijiji. Unaelewa vizuri? Leo hii ukiangalia ukitaka ujue Simba wanajichanganya, haingii akilini. Unamwacha kiungo mshambuliaji wa darasani Jean Charles Ahoua, unakwenda kuanza na Abraham Morris Umefeli. Morris hamfikii Jean Charles Ahoua hata kidogo. Ondoa na chenga za kufurahisha majukwaa, ndio ujinga ambao tumejifichia huko Watanzania wengi. Morris Abraham ni bingwa wa kusherehesha majukwaa, yaani wewe ni kama MC. Lakini Jean Charles Ahoua ni mpira wa darasani, na ndio maana msimu uliopita aliongoza kwa magoli, msimu uliopita aliongoza kwa assist. Ana goli ngapi ya Morris mpaka dakika hii? Kazi kukosa tu magoli.
Sasa hapo
Utofauti kati ya Morris na Jean Charles Ahoua, Morris ni kiungo mshambuliaji wa kizamani, anakwenda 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 anakwenda. Abraham Morris, yani ndio maana akiwa na mpira anaangalia chini kama anatafuta gololi yani. Jean Charles Ahoua ni kiungo wa darasani, hakai na mali, anatoa pass on time. Licha kuwa na weakness zake, lakini Abraham Morris kamzidi. Tunazungumza ukweli, sio kama tuwapendi wa Tanzania, ni kuponya wachezaji wetu. Ila kama una akili zako ndogo utasema jamaa wapendi wa Tanzania, anadharau. Maana ndio tulikofikia. Watanzania wengi tukishindwa kufikiria mambo ya hoja, tunasingizia mambo ya kipuuzi. Huo ndio uhalisia. Fulani anabagua Watanzania, wewe acha uhuni wewe. Wewe unataka kuniambia taifa la Cote d'Ivoire, Ivory Coast sawa na Tanzania kwenye kuandaa wachezaji? Sio kweli. Ivory Coast wako juu. Morris ni kiungo mshambuliaji wa kizamani. Unabisha, acha endelee kucheza, subiri uone.
kwa shida huwa anakaa nje hapo, tunamdondoshea zigo kocha au uongozi.
Au anakaa nje kwa sababu ya makocha. Ukimwondoa Fadlu Davis, hao wote ambao wameishikilia Simba kwenye mechi hizi wote hawana uwezo wa kufundisha, ni pipa na mfuniko.
Kwa Pantev ni yale yale, tuna Matola.
Nisikilize, Pantev hamna kocha mle. Mimi nasema wote wote nimempambania, lakini imeshindikana, kashindwa kujitathmini.
Matola.
Unaona vizuri? Una mechi kama ile, sio anakaa bench. You are not serious my friend. Unaelewa? Kocha ambaye hajui kusoma mchezo sio kocha. Ndio yale yale. Ana leseni A ya kafu, alafu uwanjani hamna kitu. Nishawahi kusema makocha wazawa kwa asilimia kubwa vyetu darasani tu kukariri masomo wako vizuri, wapeleke kwenye vitendo hamna kitu.
Kwa jana Ibenge alikuwa anatoa darasa.
Ibenge katoa darasa namna gani ambavyo unapaswa kuusoma mchezo, una silaha gani, substitution zako ukiingiza zinakwenda kuleta impact gani.
Maana kuna watu walikuwa wanasikitika, kamuinua Saaduni tena.
Saaduni ilikuwa ni akili ya kazi, alishajua Kapombe na overlap sana, nampelekea mbavu nene kule, akamtanua kwenye touchline. Magoli sasa yametokea kule kule yale magoli, akamtanua. Yaani una mchezaji mpaka leo mwanae yuko chuo kikuu anacheza bado Simba. Utafeli. Watu wengine tayari kustaafu, utakuja kuchanika mzimie huko. Huo ndio uhalisia. Unaelewa? Kwa hiyo wakaendelea kuwa wabishi. Simba wanapaswa cha kwanza wafuate maelekezo ya serikali. Serikali inasema nini kwenye uendeshaji, na wao waamue namna gani ambavyo wanapaswa kuendesha timu yao wakati bado hawajakwenda katika mchakato wa mabadiliko. Lakini leo Simba ameshindwa kumtuhumu. Kwa nini? Ya mfumo mbovu. Umtuhumu Ahmed. Hivi kweli Ahmed Ally nani? Ahmed Ally kiongozi? Tunawapa elimu. Mwalimu Ahmed Ally yeye sio kiongozi wa Simba ambaye ana maamuzi ndani ya Simba. Yule ni PR. Yule anaiunganisha Simba na wanachama na mashabiki. Anaitetea taasisi, ndio kazi yake. Hata kwa sababu wewe umetoka zako umekariri na masters yako huko, unapiga piga kelele pale uwanjani. Unaelewa vizuri? Huna uelewa hata wa PR. Yule atoke, yule atoke. Anahujumu vipi? Uelewe mtukane Mangungu, uelewe mtukane Simba Mohamed Ali, uelewe mtukane Magoli. Nani kwambie? Simba wakimfukuza Mangungu, wakiachana Mangungu, watafungwa sana na Yanga, sana zaidi hapo.
Sio sahihi kumlaumu Mangungu.
Sio sahihi. Mangungu ni kipenzi cha wana Simba, Simba wanapaswa kumkumbatia. Sidhani kama Simba ndio kupata mwenyekiti kama yule. Mwenyekiti kanyooka, hapendi fujo. Mara ngapi tumeona wanachama wa Simba taka kumpiga, sema no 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 no. Huu sio muda wa kupigana, tujenge Simba. Utaza Mangungu. Mangungu kwangu mimi ana deserve kuwa mwenyekiti wa Simba mitano tena. Ila wanachama kwa sababu amekosa muda, hawana uwezo wa kuwasilisha hoja. Ni sana mtu ambaye anasema anataka haki afu elewe haki gani? Unaelewa hicho kitu? Unataka haki gani wewe? Wewe umetaka haki, haki ipi?
Yaani uelewe unachokipambania.
Uelewi. Wewe nani mwana ameongea mambo ya msingi pale?
Wengine wanasema Benjamin Mkapa sasa hivi na mzimu haiwafai.
Hapana. Umeona hayo mambo?
Kama unawaza Benjamin Mkapa kuna ushirikina, huwezi kuchukua ubingwa. Unaelewa vizuri? Huwezi kufanya vizuri. Ila kama una timu mbovu, hii ndio maana lisa ya timu mbovu, ndio maana nalalamika uwanjani pale. Uwanja si ulikuwa mnashinda kila siku? Kwani uwanja wa timu gani? Si uwanja wa Taifa? Si ndio? Kwani uwanja wa timu wa Mtibwa?
Kwanza nashtuka kwa nini mtani wao kasepa pale?
Kwani Yanga mechi za ligi kuu haichezi pale? Simba na Yanga wanacheza wapi? Sasa wewe mbona ushindi? Kwa hivyo viungo vya ushirikina vinakufuata wewe tu. Wewe utakwambia Simba usiku kwenye mambo. Berkane kwenye mechi ya fainali waliokota vitu gani uwanja wa Amani? Vingi tu. Si ndio? Haya, wale wameishiwa. Wale hawajui kujenga hoja. Mwenyekiti hatufai kivipi? Naomba maelezo. Mwenyekiti ni jasusi wa Ally Kamwe, lete maelezo kivipi? Huna maelezo. Hii Simba itafungwa sana sana. Simba itaendelea kufungwa sana. Na kwa dalili hizi ligi ya mabingwa ni ngumu sana kwake msimu huu. Narudia tena, hakuna Horoya wala Vipers. Simba ilikuwa ina sifa ya kufungwa na Azam FC. Mwamuzi alianza kuingiwa na mchecheto kuona kwa nini Simba ipati goli. Mwamuzi ameibeba Simba sana. Licha kuwa Azam imeshinda, mwamuzi ameibeba Simba sana. Sawa? Alassane Kante alikuwa deserve kupata kadi ya pili ya njano aende nje awasalimie. Alifanya faulu akala kadi ya njano. Akafanya faulu nyingine akamtandika teke Feitoto. Uongo kweli? Sasa kumbe nini? Mwamuzi akafanya fair ya kihuni. Unaelewa? Chamou Karaboue amekwenda kumshikilia striker kutoka Kongo, bora yule. Kitambala si Katambala. Kitambala bora ameng'ang'aniwa kwenye boksi. Unaelewa? Mwamuzi akawanyima Azam penalty ya wazi. Unaelewa? Mwamuzi Sadio Kanouté anakuja kufanywa faulo na Wilson Nangu kwenye boksi. Clear penalty. Unaelewa? Nangu anatoka nje ya boksi, anamfuata. Sawa? Anamfuata Sadio Kanouté, anampush. Nimeona mchambuzi mmoja anasema Nangu hakuhusika na ule mpira. Alifuata nini ndani? Mbona kudanganya watu? Leo ambao alikuwa anahusika kwenye kusifia ujinga, leo anatoa ushauri kwa Simba kama wako angaza. Mimi nidhani Simba wafanye hivi, nyosha maelezo. Hawana cha kusema. Hiyo ndio faida ya kuzungumza ukweli. Kama unazungumza propaganda kwa sababu unapewa payroll, ndo haya. Leo unaitikia dua tu kwenye kipindi. Amin. Kwa nini simefungwa? Amin. Tuambie.
Unaelewa unampasua mtu hapo.
Unaelewa? Atajua yeye. Mimi sinafuatilia na waona. Wewe ukinipasua mimi njoo na fact. Alafu ndo nitakuonyesha wewe si umecheza mpira, njoo na fact zako.
Bwana, hivyo ndivyo tumemaliza leo na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE, na amezungumza vingi sana. Sisi tukiwa wawili, wewe ni watatu, ambaye utaachia komenti yako hapo chini na itakuwa ni vizuri sana. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwa kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii. Jina letu ni JR Mtita TV. Mdhamini mnene sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana katika saluni zetu hizi kupata huduma safi, huduma kwa bei nafuu, lakini unatoka kifahari kabisa. Fika Buguruni Rozana pale mkabala na kuteza polisi, au unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, au Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Kwa wakazi wa Kigamboni, fika Kigamboni pale Kibada shule au Mali Asili au Tuangoma pale kwa Sako. Tembelea Instagram page @officialjrmtita_unisex kwa ajili ya kuweza kujionea vitu vingi sana ambavyo huduma tunazozitoa kama kufanya scrubs aina zote, utafanya stima, utafanya makeup pale kwa wakina dada, lakini pia kuna huduma nyingine kama kupaka black wale ambao wanapenda kuzingatia engo, wale ambao wanapenda style ya nywele kama bleach, basi zote zinapatikana pale. Fanya hivyo, fika katika saluni zetu kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku. Ndio time yetu ambayo tunakupa wazi kila siku za wiki.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.